Thalithan, adabu ya tatu tukasema nini? At-takallum bil khair, at-takallam bi khairin, bil khair, kuzungumza yale maneno ambayo ndani yake kuna nini? Kuna khairi ndani yake. Na hii ni katika hadithi ya Mtume alayhi wassalam, hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Allah siku ya mwisho, falyaqul khaira, basi na azungumze maneno yenye khairi. Kiona aha, hili jambo nikizungumza basi mwisho wake kunapatikana khairi, watu wanafuata, wanashikamana tauhid au wanashikamana sunna au wanashikamana dini ya Uislamu kwa sawa sawa, basi zungumza hilo neno, au lina maslahi katika dunia ya watu, zungumza. Hiyo ni adabu ya ngapi? Ya tatu. Rabi'an, adabu ya nne, as-sumtu fima fiha shar, kunyamaza kimya katika yale maneno ambayo ndani yake kuna nini? Mashari. Ukizungumza ile neno baada ya kuwa umeshatafakari, kaona kwamba nikizungumza neno hili huyu nitakayemwambia atakasirika, ataghadhibika juu yangu, atajisikia vibaya, au atapatwa na huzuni au simanzi, au neno hili litapelekea huyu mtu ninayemwambia awe mtu wa bid'a au kadha au kadha min ash-shurur, kutokana na shari, basi usmut anhu, nyamaza kimya kutokana na neno hilo, usilizungumze. Na ndio maana Mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, au anyamaze kimya atakapoona kwamba hili neno lina shari ndani yake, nyamaza kimya, usizungumze. Hiyo ni adabu ya ngapi? Ya nne. Alkhamis, adabu ya tano. Alkhamis, adabu ya tano, min adabi alkalami, miongoni mwa adabu za maneno. Khafdhu sauti, khafdhu as-sauti, kuzungumza kwa sauti ya chini, usipayuke unapozungumza. Khafdhu sauti, kuzungumza kwa sauti ya chini, usipayuke unapozungumza na ndugu zako, usinyanyue juu sauti yako ikawa imeenda huko. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an katika suratul Luqman, Luqman akimnasihi, akimpa mauidha, akimfundisha mtoto wake. Na haya ni masaili sisi tunatakiwa tufundishe familia zetu wajue. Luqman alimwambia mwanawe, waghdhudh min sautik, ewe mwanangu, waqsid fi mashyatik waghdhudh min sautik inna, alimwambia mwanawe, ewe mwanangu, unapotembea tembea mwendo wa kati na kati, unapotembea tembea mwendo wa kati na kati, tembea kwa unyenyekevu, kwa utulivu, usitembee mwendo wa kibr. Waghdhudh min sautik, na teremsha chini sauti yako unapozungumza na ndugu zako, sio unapayuka Allah, hapana. Waghdhudh min sautik, teremsha chini sauti yako, adaban ma'a an-nas wa ma'a Allah. Sawa? Kwa sababu gani? Inna ankara al-aswati la sauti al-hamir. Sawa? Sauti inayochukiza zaidi ni sauti ya nani? Ni sauti ya punda, sauti mbaya zaidi bila shaka. Sauti iliyo mbaya zaidi na yenye kuchukiza zaidi ni sauti ya punda. Sheikh Abdurrahman Sidi akasema, falau kana fi raf'i as-sawti al-baligh faida wa maslaha Lau kama kunyanyua sauti kungalikuwa na faida na maslahi, lamakhtussa bidhalika alhimar, basi asingalihusishwa, asingalipewa hiyo sauti ya juu huyo nani? Punda. Hiyo ni wasia, huo ni wasia wa Luqman akimuhusia mwanawe. Waghdhub min sautik, iteremshe chini sauti yako, zungumza ndugu zao katika hali ya kawaida. Lakini hapa hatukusudii, tunazungumza, tunakusudia yale mazungumzo ya kawaida, ama ni khutab, ama ni mihadhara, ama ni durus. Mtume alayhi wasallam tufahamu namna alivyokawa anapandisha juu sauti yake, kamundhiri jaishin, kama vile mtoa amri wanajeshi. Wazi. Hiyo ni adabu ya ngapi tumesema? Ya tano. Sadisan, adabu ya sita, atakalumu mutamahila, kuzungumza kwa utaratibu. Atamahulu fil kalam, nasema hicho kitu, atamahulu fil kalam, kuwa mtaratibu katika maneno. Atamahulu fil kalam, kuwa mtaratibu katika maneno ni sunna ya Mtume alayhi wasallam, wewe uwe hivyo. Na atamahulu maana yake ni ataanni, ni kuwa mtaratibu, ukawa unazungumza kwa taratibu, hauendi kwa pupa, bali wazungumza neno moja kisha nakwenda lingine, neno moja kisha lingine, neno moja kisha lingine. Fayakhruju kalamahu shay'an fa shay'a, kwa hiyo akawa anatoka maneno yake neno moja baada ya lingine. Yani maana yake usiwe mropokaji, tafsiri yake. Unajua mropokaji, mtu anayeropoka maana yake yani wewe unazungumza maneno mawili, yeye tayari ameshazungumza 20. Yani hana, subhanallah. Na mara nyingi watu wanapokuwa wameghadhibika, kwa hiyo mpaka unashindwa kuyatia akilini yale anayosema. Hiyo ni adabu ya ngapi? Sita. At-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Utaratibu katika mambo unatokana nani? Na Allah, na haraka haraka unatokana nani? Shaitan. Kwa hiyo hata katika maneno, kuzungumza maneno kwa haraka haraka bila ya utaratibu, bila ya mpangilio, jambo hilo halitokani na Allah tabarak wa taala, bali linatokana na shaitan. Tamahal fi kalam, zungumza kwa utaratibu ili watu wapate kufahamu maneno yako vizuri. Adabu ya saba, adabu ya saba, asumtu liman kallamak, kunyamaza kimya kwa ajili ya kumsikiliza atakayekusemesha. Asumtu liman kallamak, kunyamaza kimya kwa ajili ya kumsikiliza anayekusemesha. Ndugu yako akizungumza, wewe usizungumze pia. Ndugu yako akizungumza, wewe nyamaza kimya ili umsikilize. Ili umsikilize. Sawa. Kwa hiyo asumtu liman kallamak, kunyamaza kimya kwa ajili ya kumsikiliza yule atakayekusemesha. Sawa. Na adabu ya saba min adabi alkalam al-iqbalu ala man kallamak, kumwelekea yule anayekusemesha. Ndugu yako akizungumza nawe basi muelekee, sio anazungumza wewe na wewe uko kule, ndio nakusikia wewe, ongea tu. Allah anasema kwenye Qur'an, wala tusair khaddaka linnas, Wala tusair khaddaka linnas, khadd, wala usiwape shavu watu unaozungumza nao. La tumilhu biwajhika annas, yani usimilishe uso wako ukaacha kumwangalia yule anayekusemesha, kwa sababu hicho ni kibr na kujitukuza. Katika sura Luqman ile ile ndio Sheikh hapa aliposema wa muqbilan alayhi, sawa. Wala tuqati'uhu, hiyo ni adamu muqata'ati man yukallimuk, usimkate kwa maneno yule anayekusemesha, usimkate kwa maneno yule anayekusemesha. Hakikisha anazungumza, akitua ndio anazungumza wewe. Hiyo ndio adabu ya maneno, hiyo ndio adabu ya maneno. Sawa. Lakini vile vile adabu ya nane, adamu taqaddumi baina yaday al-akbar bil kalam, kuto watangulia wakubwa kwa maneno, au ni mkubwa wako kwa umri au ni mkubwa wako katika ilmu. Walau kana saghiran, hata kama atakuwa ni mdogo, basi la tataqaddam baina yadayhi bil kalam, usitangulie mbele yake kwa maneno, usitangulie mbele yake kwa maneno, au mkubwa wa cheo, kwa sababu al-kubru ziko mbili, kuna kubru aqdari, kuna ukubwa wa hadhi na cheo, kama vile mtu ni rais, mtu ana ilmu na mfano mtu kama hivi, huyo ni mkubwa wako, usimtangulie kwa maneno. Na kuna kubru a'mari, na ukubwa wa umri, amekuzidi umri wako umri, basi hakikisha anazungumza yeye, afu ndio anazungumza yeye baadaye, usimtangulie kwa maneno, kwa sababu sisi Waislamu tumeamrishwa kuwatanguliza wakubwa. Mtume alayhi wasallam anasema kabir kabir, mtangulize mkubwa, mtangulize mkubwa. Sawa. Na hapo ndio utaona adab tulionayo vijana wa kileo ambao tunazungumza maneno kabla ya maulama wetu hawajazungumza. Vijana ambao tunakuwa hivi sasa katika hii dawa tuna fujo, tunazungumza maneno kabla ya maulama, masaili ambayo maulama ndio wanatakiwa wasikilizwe, sisi tunazungumza kabla yao wao bila kurejelea kwao wao. Hizo ndugu yangu ndio baadhi al-adab min adabi al-kalam, ndio baadhi ya adabu miongoni mwa adabu za maneno. Tazikumbuka? Tayeb, ziko 9. Barakallahu fik.